Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Ukweli wangu nakupa. Nakupenda my dear, kila nikikusikia siishi kufurahia. Uzuri wako marikia, moyoni umeingia. Na tena umeng'ang'ania, siwezi kuachia. Watu kuusogelea, kiukweli wauwezea. Mwili wangu kukutia na jicho kuinamia. Vya watu kutoangalia, siishi kukusifia. Kikweli wanukia na pia wapendezea. Ndani unavonivaria, chakula kuniandalia. Na midomo kukitia, huku ukifurahia. Warai umeniwezea, kamwe sitokupoteza. Wala mbali sitakukaria, bali nitasogelea. Wako mwili my dear, ili kujipatia. Vinono uloniandalia, niwapo karibu nawe, moyo wangu watulia. Na nafsi hufurahia pale inapokusikia, lakini ghafla nalia pale nionapo unalia. Na pia nauguria pale unapoumia, na hasa nahuzunika mbali nawe nikiwa. Na pia moyo hujaa pale inapokusifia, na muhanga kujitoa mahabiba yako kunipigania. Kwa kuwapiga mahasidi mate wanakumezea, kuwafunga na midomo miluzi kuizuia. Niwafunge na miguu waache kukufuatilia, niwang'oe na mioyo wasije kukufikiria. Kiukweli naumia kuona wanalisifia, ni wivu wangu huzidia pale wanapokuzungumzia. Na kupenda mke wangu na wala sitosita kukusifia. Ni maneno matamu ambayo unaweza kumtamkia mpenzi wako. Wewe kijana, wewe mwanaume, jitahidi kumweka mwenzi wako katika liwazo la moyo wake. Ni maneno tu, maneno ndio yatakusababisha wewe kumfanya mwanamke huyu kuwa katika liwazo. Fumbato kubwa la penzi lake linatoka kwenye mdomo wako. Ulimi wako ndio utakaosababisha mapenzi yako yawe mazuri na matamu, na wala usiishiwe na hisia. Wala huwezi kukosa hisia eti kwa maneno matamu kuyapata kutoka kwenye mdomo wako au mdomo wake. Basi kwa haya machache naomba niishie hapo, ila usisahau kusubscribe page yangu ili upate kujifunza zaidi. Asante na karibu tena.